Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab rasulillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa tunaendelea na silsila za darasa hizi leo biidhnillahi taala, nimeona nije na kitu chingine kabisa tofauti na siku nyingine ambazo nakuja na baadhi ya mada. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana katika dini yetu aliposema, ad-dini nasiha, dini ni kupiana nasaha, dini ni kunasihiana. Nasaha zangu za leo kwa walimu, mashekhe, maimamu pamoja na wanafunzi ambao wanasoma leo. Kuna masala mazima yamezungumzia katika vitabu, masala ya ikhtilafu ulama, ikhtilafu za maulama katika dini. Kuna msemo wanasema ulama kwamba qauli sawabun yuhtamalu khata wa qauli ghairu khata yuhtamala thawab, kwamba kauli yangu mimi huenda ikawa iko rongi, lakini kauli yako wewe huenda ikawa ipo sahihi, na kauli yako wewe inawezekana ikawa ipo rongi, lakini kauli yangu mimi inawezekana ikawa ipo sahihi. Haya mambo ya ikhtilafu ambayo yapo leo katika mitandao, haya mambo ya ikhtilafu ambayo leo yapo katika dini, haya mambo ya ikhtilafu ambayo yapo katika Uislamu, haya hayakuanza leo. Hata zamani pia watu walikuwa wakikhtalifiana, ulama walikuwa wakikhtalifiana, masahaba walikuwa wakikhtalifiana, na ndio maana tukiambiwa tusome dini, basi inatakiwa tusome dini. Leo kuna baadhi ya walimu na kuna baadhi ya watu hawasomeshi dini, isipokuwa wanasomesha misimamo. Utakapokuwa unasomesha msimamo, husomeshi dini, wewe utakuwa ni katika watu ambao wanaoharibu dini. Al-Imamu Abu Hanifa Nu'man, yeye walikhtalifiana na Imam Malik. Abu Hanifa siku moja alienda haji, Imam Malik kwa Madina, akatoka Madina Imam Malik na yake na kufanya ibada ya haji. Kufika hija, Imam Malik akakutana na Abu Hanifa. Abu Hanifa ni madhhabu tofauti na madhhabu ya Imam Malik. Abu Hanifa alipokutana na Imam Malik Makka, watu wa Imam Malik wanafunzi wakamuonesha Imam Malik, yule pale ndo Abu Hanifa Nu'man. Imam Malik alivyoambiwa kama yule ndo Abu Hanifa Nu'man, basi Imam Malik akasema kama yule ndo Abu Hanifa, mimi nina maswali yangu nataka nikamuulize Abu Hanifa. Imam Malik akatoka pale akamfuata al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa Nu'man. Alipofika kwa Abu Hanifa, wote ni maimamu. Abu Hanifa madhhabu ya Hanafia, Imam Malik ni madhhabu ya Malikia. Sasa wanakutana katika mji wa Maka katika mawasimu al-Hajj. Imam Malik akamuuliza Abu Hanifa, mimi nina maswali nataka nikuulize Abu Hanifa. Abu Hanifa akasema bismillah, uliza maswali. Akaambia Imam Malik kumwambia Abu Hanifa, kwa nini nyinyi watu wa Iraq, watu wa Kufa, mnaunganisha swala inaponyesha mvua baina ya dhuhuri na alasiri au magharibi na isha? Kwa nini mnaunganisha swala watu wa Hanafia, watu wa Iraq? Al-Imamu Abu Hanifa akamjibu swali. Imam Malik alipomwambia kwa nini mnaunganisha swala na wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaunganisha swala magharibi na isha, sasa kwa nini mnaunganisha dhuhuri na alasiri na wakati Mtume hakuunganisha swala dhuhuri na alasiri, kaunganisha magharibi na isha? Subhanallah. Abu Hanifa akamjibu Imam Malik akamwambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha swala magharibi na isha kwa sababu ya mvua, na sisi madhhabu ya Hanafia tunaunganisha swala adhuhuri na alasiri kwa sababu ya hiyo hiyo mvua. Sisi tunafanya kiasi, kaunganisha swala magharibi na isha kwa sababu ya mvua, na sisi wa madhhabu ya Abu Hanifa tunaunganisha swala adhuhuri na alasiri kwa sababu ya hiyo hiyo mvua. Hivi ni kama vile alivyofanya Mtume. Ina maana mvua ingenyesha wakati wa dhuhuri na alasiri, ina maana Mtume angeunganisha, lakini imenyesha baina ya magharibi na isha. Kwa sisi tunaunganisha swala madhhabu ya Hanafia adhuhuri na alasiri kwa sababu Mtume kaunganisha kwa sababu ya mvua magharibi na isha. Imam Maliki Alivyojibiwa swali hili na Abu Hanifa, akamuuliza swali la pili, nyie madhehebu ya Abu Hanifa, kwa nini mnagulia mambo hata kabla hajatokea? Kwamba nikifanya hivi litatokea hili, kama likija kutokea hili tutafanya hivi. Mambo hajatokea, kwa nini mnadiskasi vitu ambavyo havipo, havijatokea? Kwamba likija likitokea tutafanya hivi, subirini yatokee mambo ndio mfanye. Abu Hanifa anauliza swali hilo na Imam Malik ibn Anas. Subhanallah, Al-Imamu Abu Hanifa alivyouliza swali hilo, kwa nini mnaagulia mambo hata kabla hajatokea, kwamba likitokea hili tutafanya hili. Abu Hanifa akamjibu Imam Malik akamwambia, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja sahaba kwa Mtume akamwambia Rasulullah, ile sahaba anamwambia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, unaonaje akija mtu kunipiga vita? Au qatiluhu, je, nipigane naye? Mtume akasema naam, pigana naye. Akamuuliza, unaonaje akiniua mimi mtu huyo, ni tena peponi? Mtume akasema naam, akikuua tena peponi. Sasa kwani yule mtu alikuwa tayari ashapigana vita? Yeye alisema tu unaonaje akija mtu kupigana vita? Kwa na sisi tunachukua hapo kwamba likitokea hili tutafanya hivi, kwa sababu sahaba Mtume alimuuliza Mtume, unaonaje akija mtu kunipiga vita, nipigane naye? Mtume akasema pigana naye. Unaonaje akiniua, ni tena peponi? Mtume akaambia tena peponi. Sasa kwani yule mtu tulikuwa tayari shakuja, alikuwa hajaja. Kwa na sisi madhhabu ya Abu Hanifa akamjibu Imam Maliki, sisi tunachukua hapo kama unaweza kufanya kitu hata kabla ya kutokea, unajikinga kwanza. Ndio maana akaambiwa kinga ni bora kuliko tiba. Swali la tatu Imam Maliki alilomuuliza Abu Hanifa Nu'man akamwambia, kwa nini nyinyi madhhabu ya Hanafia mnaposwali swala ya dhuhuri au alasiri au swala yoyote mnanyanyua hamnyanyui mikono wakati wa kuitidali, ile samia Allahu liman hamida, madhhabu ya Shafi'i wananyanyua mikono, lakini nyinyi madhhabu ya Abu Hanifa kwa nini hamnyanyui mikono wakati wa kuitidali? Na wakati kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema, kana Rasulullah yarfa yadayhi inda takbiratul ihram wa inda ar-ruku'i wa inda al-i'tidali. Mtume alikuwa akinyanyua mikono yake wakati wa takbiratul ihram, wakati wa kurukuu, wakati wa kuitidali. Sasa nyinyi madhehebu ya Abu Hanifa kwa nini hamnyanyui mikono na wakati hadithi ya Mtume ipo hapa, kama Mtume alikuwa akinyanyua mikono? Na Abu Hanifa Nu'man akasema, hili mimi nimelitoa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hadithi ilipokena aliyetoa an Salim an Abdullah ibn Abbas an Abdullah ibn Zubair an Abdullah ibn Umar kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yarfa yadayhi fil i'tidali. Nimepokea hadithi kwa Mtume kwamba Mtume alikuwa hanyanyui mikono yake wakati wa kuitidali, samia Allahu liman hamida, Mtume alikuwa hanyanyui mikono yake. Kwa Abu Hanifa ana hadithi yake aliyopokea kutoka masahaba, na Imam Maliki ana hadithi yake kama Mtume alikuwa akinyanyua mikono. Haya ni masala mazima ya ikhtilafu zipo katika dini. Sasa utakapokuwa ikhtilafu hizi huzijui, ndugu yangu Muislamu, unaweza ukamkufurisha mwenzako, unaweza ukamsababisha mwenzako kumtia motoni. Hata kama wewe ni mwalimu unasomesha dini, lakini unatakiwa usisomeshe misimamo, unatakiwa usomeshe dini. Imam Malik alivyomuuliza swali hili Abu Hanifa, wakaafikiana wote pale, wakakubaliana vizuri. Imam Malik anarudi Madina, wanafunzi wake wakamuuliza Imam Malik, unamwonaje Abu Hanifa? Imam Malik akasema, wallahi yule Abu Hanifa akikwambia kama hichi kiguzo ni cha dhahabu utakubali, na utakubali kama hichi kiguzo ni cha dhahabu. Na Imamu Abu Hanifa alivyorudi Makka, alivyorudi Iraqi, akaulizwa na wanafunzi wake, unamuonaje Imam Malik kwa Madina? Abu Hanifa akasema, wallahi sijawahi kutoka na jasho wala sijawahi kupata tabu kwa masala niliyoulizwa kuliko masala ya Imam Malik ibn Anas. Wanasifiana, hawapondani wala hawatukanani kwa ikhtilafu zao za madhhabu. Huyu anamsifu huyu na huyu anamsifu huyu. Swali, je, walimu wa leo tunaweza kufanya hivi kama walivyokuwa wakifanya watu wema waliopita hawa? Wallahi lazima tutafika mbali sana. Imam Maliki anasema katika msemo wake, dhahaba nnas wa baqiya nnasnas, kwamba watu wamepita, sasa hivi vibaki vijitu tu. Ikhtilafu zipo, haziepukiki, lakini tuwe na adabu za ikhtilafu, tuwe Tuwe na adabu za kukhtalifiana, tuwe na adabu kwa walimu wetu na tuwe na adabu kwa mashekhe wetu. Hivi ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Inshallah khairi kwa leo tufikie hapa, tukutane katika sehemu nyingine, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubariki na ili tufuate sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usisahau kufuatilia channel yangu, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe ni wa kwanza kupata darasa hizi. Kwa kufikia hapa leo, assalamu alaikum wal afwa minkum, ila liqa.